Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya vizuri sana hapa Tanzania. Namzungumzia Feruz. Nadhani utakuwa unamfahamu bwana, kwa vijana ambao wamezaliwa mwaka 90 na huko, basi kipindi ambapo tunakuwa pale miaka 2023, 2003 hivi, Feruz alikuwa na trend sana. Kuanzia 2003 2004 jamaa alikuwa ni moto wa kote mbali. At that time Feruz ndo alikuwa anaachia hit song baada ya hit song. Yani ilikuwa ni hiti juu ya hiti. Kuna ngoma kama vile Starehe, kuna ngoma kama vile Kamanda na nyimbo nyingine kibao ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana at that time. So Feruz bwana amefanya interview hivi karibuni na ameclaim kwamba hakuna msanii yoyote ambaye amevunja rekodi yake. Tunaelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi hapa kuna wasanii watatu ambao wanafanya vizuri sana, ambapo kuna Alikiba, Diamond na Harmonize ambao wanafanya poa, na Marioo pia siku hizi tunamweka katika hiyo list. Umeona eh? Wanafanya vizuri mno. Lakini kwenye swala la kuvunja rekodi tunafahamu kabisa kwamba Alikiba amevunja rekodi kuwa msanii wa kwanza hapa Bongo kufanya collaboration na msanii mkubwa kutoka Marekani. Unakumbuka alifanyaga collab na R. Kelly. Alafu ukija kwa upande wa Diamond, Diamond bwana amevunja rekodi nyingi sana. Nyingi mno, ukianzia na kwenye swala la namba, kipato kikubwa kuliko msanii yoyote hapa Bongo, mambo ya utajiri unaelewa. Lakini jamaa anamiliki gari ya gharama zaidi, anapiga streams nyingi, anapiga views wengi, ana subscriber wengi kuliko msanii yoyote, ana follower wengi kuliko msanii yoyote. Na ni msanii ambaye ameshachukua tunzo nyingi zaidi kuliko msanii yoyote hapa Bongo. Kwa hiyo Diamond amevunja rekodi nyingi, by the way, lazima tumpe maua yake. Lakini ukija, nimezungumzia kuhusiana na Alikiba, nimezungumzia kuhusiana na Diamond. Na Diamond by the way amevunja rekodi tokea alivyotoka mpaka sasa hivi bado yuko moto. Na ni muda tunaelekea miaka kama 15 hivi ya huyu jamaa. Lakini tukija kwa upande wa Harmonize bwana, Harmonize pia ameonyesha kwamba yeye ni mwamba. Jamaa ana mashairi makali, melody kali, hivyo ni vitu ambavyo vinaeleweka kuhusu Harmonize. Lakini pia vile vile amevunja rekodi kwamba ndo msanii pekee wa Bongo Flava wa kizazi hiki ambaye ametoa album nyingi. Jamaa ana album 5 jumla ndani ya miaka kama 6 au 7 hivi aliyopo kwenye game. Lakini pia vile vile ndo msanii pekee ambaye ameshawahi kupata streams nyingi Spotify, na ana ngoma ya Kiingereza ambayo imefanya vizuri kimataifa. Msanii pekee ambaye amesubutu kufanya hivyo by the way, kuachia track kama vile Single Again alafu ikafanya vizuri worldwide. Jamaa amejiamini sana kufanya hivyo kwa sababu kama vile alikuwa na take risk, ali roll the dice, na mwisho wa siku ikamlipa. Sasa hizo ni rekodi ambazo wasanii hao wamevunja, lakini kwa mujibu wa Feruz bwana amekuja kuclaim kwamba hakuna msanii ambaye ameshavunja rekodi yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbusha, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba huko mitandaoni kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Wameandika kwamba Feruz amedai kwamba yeye hajaona msanii anayeweza kuvunja rekodi yake ya wimbo wa Starehe au Kamanda. Umeona? Yaani hizi ni ngoma ambazo ni kama vile the best of all time, yani popote pale ambapo zinapigwa basi watu wananyanyuka juu. Umeona bwana, ikipigwa nyimbo ya Starehe, wimbo ambao aliimba na Professor J, ile hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka mashakani, kupona haiwezekani, masela wangu ndugu zangu buriani. Bwana, hiyo ni nyimbo ya Starehe ambayo ilifanya vizuri na ikampelekea Feruz alipewa mpaka gari na Mheshimiwa Mkapa at that time. Mheshimiwa Mkapa alimpa Feruz Jeep. Feruz kipindi hicho alikuwa anakaa Sinza by the way. Nilikuwa namuona sana anapita na Jeep. Umeona bwana, hiyo ni Jeep ambayo alipewa kutokana na nyimbo hii. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilikuwa ina kipindi hicho ndo maambukizi ya ukimwi yamepamba moto hapa Bongo. Kwa hiyo Feruz alivyotoa hii ngoma ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inatumika sana kwa sababu ilikuwa na ujumbe mzuri, umeelewa? Kwa hiyo kama ndo kipindi kile mitandao ingekuwa iko moto, Feruz angekuwa ni msanii mwingine kabisa, angepiga pesa nyingi sana, lakini ndo hivyo mitandao haikuwepo, kwa hiyo alikuwa anatarajia show na kuuza album. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Sasa mpaka sasa hivi ni kwamba Feruz anadai kwamba hakuna msanii ambaye amevunja rekodi ya wimbo huo, lakini pia vile vile wimbo, ukiachana wimbo huo, kuna wimbo wa Kamanda, moja kati ya nyimbo za mambo ya vifo na nini. Waga ngoma ikipigwa tu lazima itakugusa hisia, itakukumbusha washikaji ambao wameshatangulia, ndugu jamaa na marafiki na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Sasa tumecheki hapa baada ya Feruz kuzungumza hayo bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kuhusiana na swala hilo kwamba Swala hilo ambalo Feruz amelizungumza hapo, ameandika kwamba msanii aliyewahi kutamba na nyimbo ya Starehe pamoja na Kamanda maarufu kama Feruz amesema kwamba hajaona msanii wa kuweza kuja kuvunja rekodi ya hizo nyimbo zake na haitokuja kutokea. Umeona bwana. So Feruz mwenyewe ameclaim hilo swala kwamba hii bwana, nadhani ni ujumbe ambao unakwenda kwa wakina Harmonize na Diamond.
Mimi rekodi zangu hazivunjika. Kwanza rekodi kuanzia Kamanda, ni Kamanda ni rekodi nyingine ni Starehe. Ni hizo nyimbo mbili mimi nasemaga ni rekodi ambazo hazitakuja kutokea.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Feruz kuhusiana na ngoma zake hizo mbili. Sasa Baba Levo akaja akacomment hapa akasema kwamba huyu anaijua attitude ya Harmonize. Tumeshangaa kuona kwamba Baba Levo amekuja kucomment katika page, katika hii interview ambayo amefanya Feruz, alafu amekuja kumpa shout out Harmonize kwamba anaijua attitude huyu, alafu akaweka pale emoji za kucheka. So wadau wamekuwa kidogo confused, lakini kuna wadau wengine huku, kuna comment nyingine huku zimejitokeza watu. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Idi Salum Original amesema kwamba sasa sijui mtaalamu nani kati ya nafsi yangu ama shetani, yani okay, sijui nitamlaumu nani kati ya nafsi yangu ama shetani, yani kweli hii ilikuwa kwa elini, yani hii ni ngoma ni kubwa sana kuliko hata huyu msanii mwenyewe. Haya, kwa ndugu sema bwana, mimi nilivyokuwa mdogo nilijua kabisa mshikaji ana ukimwi kweli, yani huwezi amini. Okay, yeah, of course ukitazama ile video aliigiza vizuri sana mule ndani na ilikuwa ni video kali. Kwa hiyo kuna watu kweli waliamini hivyo. So unajua zamani mtu akiigiza mchawi watu wanajua kwamba ni mchawi, mtu akiigiza kikojozi kama Aunty Ezekiel watu wanajua kwamba kweli kikojozi, umeona? So uelewa kidogo zamani ulikuwa mdogo. Lakini mimi sikujua, sikudhania kwamba kweli ana ukimwi, niliona tu kwamba walikuwa wanaigiza. So maybe uelewa wangu uko juu. Haya, kuna jamaa hapa amesema kwamba hajakosea hapo, tuko pamoja ise. Kamanda ni ngoma kali. Kuna mtu mwingine kwamba Mwamba amesema ukweli, ngoma zake hizo mbili hakuna msanii ambaye atakuja kutoa ngoma kali kama hizo. Kwa sababu sasa hivi anavaa hivyo au ndio mambo ya usanii na kioo cha jamii. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ya jamaa alichosema mimi ninakiunga mkono. Kwa mtu akasema okay, record anayo. Sasa je, maokoto anayo? Wadau wamekuja kuuliza hivyo. Of course jamaa kweli amevunja rekodi na hiyo ni rekodi yake. Je, maokoto yapo? Kwa mtu mwingine amesema kwamba ila Harmonize. Kuna mtu amesema kwamba bwana kweli kabisa hamna, mimi mpaka niliamini kwamba jamaa anaumwa kweli. Yaani jamaa alitoa ngoma kali sana. Yeah, of course ile ilikuwa ni ngoma kali mpaka mheshimiwa rais wa kipindi kile, mheshimiwa ambaye sasa hivi ni marehemu Mkapa, alichokifanya bwana kilikuwa kinaona, yani aliona mchango wa Feruz akiwa kama msanii katika swala zima la kuelimisha jamii, na ngoma ilikuwa kali, ilikuwa inaburudisha, inaelimisha at the same time. So ilikuwa ni ngoma kali sana of course. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kina Diamond na Harmonize hawawezi kutoa ngoma kama hiyo au hawajawahi kutoa ngoma kama hizo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.